Mama, ng'ang'ania wokovu, hata wakutenge, wakupige, wakuondoe, simamia wokovu, maana dunia itapita.
Wokovu, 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 bila kujali kitu chochote.
Hii dunia, dunia hii ya maendeleo, hii dunia ambayo wanasiasa, wanasayansi wanaita teknolojia, wanaosema ni dunia ya maendeleo, itapita siku moja. Uzuri wako utapita, urembo wako utapita. Wewe kijana ambaye umeunda, una kifua cha dhahabu, siku moja ujana wako utapita. Simamia wokovu wa Bwana Yesu. Nimetumwa na Yesu kwenye wimbo huu nikwambie, ng'ang'ania wokovu, ng'ang'ania imani, ng'ang'ania ibada.
Nitayang'ang'ania maombi, oh, nitayang'ang'ania maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Haleluya. Haleluya. Yeah. Haleluya. Ndio.
Ewe ng'ang'ania maombi, oh, Baba ng'ang'ania maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Ng'ang'ania maombi ndugu yangu. Hata kama ni kukesha, hata kama ni kufunga, hata kama heri ukonde tu, lakini ndani yako maishani mwako uwe na tumaini la msalaba.
Mama ng'ang'ania mikesha, oh, baba ng'ang'ania mikesha, haleluya, mikesha, mikesha, bila kujali kitu chochote.
Haleluya. Mikesha baba. Haya mikesha. Ng'ang'ania mikesha ndugu yangu. Ndio. Haleluya.
Nitaing'ang'ania mikesha, oh, nitaing'ang'ania mikesha, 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 bila kujali kitu chochote.
Haleluya. Mikesha baba. Usiku wa manane nikiomba sitalala. Yesu akasema, kesheni na kuomba, maana hamjui saa wala wakati atakapokuja mwana wa Adamu. Kitabu cha Luka Mtakatifu 21 mstari wa 35 kwenda juu. Yesu akasema siku za mwisho wataonekana watu ambao watakuwa wamelemewa na safari kwa sababu ya kupenda kula na masumbuko ya maisha. Leo hii ukiangalia kwenye ibada, watu wengi wanakosekana, wanaokwenda magharibi ni masikini, matajiri hawapo tena, maana mtu ameshapata kile ambacho alikuwa anatarajia.
Nitamng'ang'ania Yesu, oh, nitamng'ang'ania Yesu, haleluya, Yesu, Yesu, bila kujali kitu chochote.
Nikwambie kwamba ndugu yangu, hata gari ikuje, hata ploti sikuje, hata pesa ikuje, ng'ang'ania Yesu Kristo, ng'ang'ania msalaba. Oh. Haleluya.
Nitamng'ang'ania Yesu, oh, nitamng'ang'ania Yesu, haleluya, Yesu, Yesu, bila kujali kitu chochote.
Oh Yesu. Mwana wa Mungu Baba. Oh, haleluya. Bwana Yesu nakusimamia. Siogopi dharau la watu, siogopi matukano ya watu, siogopi mwana wa Mungu aliye hai.
Heri kung'ang'ania ibada, oh, heri kung'ang'ania ibada, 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 bila kujali kitu chochote.
Kama kina Stefano vile walisimama kwako, hata baada ya kupigwa na mawe akainua macho akasema, namuona Yesu ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Stefano hakurudi nyuma. Mitume na manabii wengine ambao walikamatwa wakatiwa kwenye mafuta, mafuta yamejaa moto, lakini walikasia imani yao. Naomba Yesu nipe moyo, moyo wa ushujaa. Haleluya. Nikusimamia Mungu wa utukufu. Ndugu yangu unayenisikiliza, simamia Bwana Yesu. Hata watu wakutenge, hata nyumbani kwako watu wakatae, hata kazini wakufukushe, maana wakati unapokasia imani ndiyo majaribu yanainuka, ndiyo marafiki wanakuondokea. Lakini nakwambia kwamba heri kung'ang'ania msalaba, maana dunia itapita. Sina lingine ndugu yangu. Haleluya. Oh, nitang'ang'ania msalaba mimi. Mimi nimefanya uamuzi. Nimefanya uamuzi wa busara. Mimi na moyo wangu kwamba nitamtumikia Yesu, tamuishia mwana wa Mungu, maana ndiye amenikomboa. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni gharama kubwa Yesu alilipa ya msalaba. Wengine wanaua watu tu ndio wapate mali, ndio wapate pesa, ndio wapate magari. Wameacha msalaba wa Yesu. Hata manabii wa uongo wametukizia katika ulimwengu. Lakini nimetumwa nikwambie kwamba siku moja wewe utaiacha dunia, utaiacha dunia, dunia hii utaiacha. Kuna siku utakufa, kuna siku utaondoka na utaenda kukutana na muumba wako. Na kwa sababu ulikuwa na usembe, ndugu yangu, utaingia mahali pabaya. Ng'ang'ania msalaba. Oh, yes Lord. Ya msalaba, ya msalaba, laba msalaba, bila kujali kitu chochote. Nitaung'ang'ania msalaba,